Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Kuna mkanganyiko mkubwa ambapo wanasheria wanatofautiana kuhusu utaratibu wa washtakiwa wa uhujumu uchumi kutakiwa kukiri na kurudisha fedha kwa DPP ili waachiwe huru. Na haya imeletwa mawazo mengi kutoka kwa wanasheria mbalimbali, ambapo Dr. Helen Kijo Bisimba anasema lile zoezi linaonyesha kuwa DPP ambaye ni mkurugenzi wa mashtaka yupo kwenye maelekezo ya rais, wakati kwa mamlaka yake hatakiwi kuingiliwa na mtu yoyote. Vile vile Fatma Karume anasema kwa katiba yetu DPP anatakiwa asiingiliwe na mtu yoyote kwa sababu hatuwezi kuamini wanasiasa. Kihistoria inaonyesha kuwa wanasiasa wanaweza kufunga watu kwa shinikizo au kwa visasi vya kisiasa. Lakini pia kuna watu ambao wamekuwa na mtazamo tofauti. Mfano Dr. Onesmo Kyauke anasema ni kweli katiba inasema DPP haingiliwi, lakini ndio maana rais amesema anamshauri, hajasema kwamba anamuelekeza afanye hivi. Kwa hiyo huo ni ushauri tu. Hata hivyo, Harold Sungusia anasema licha ya kuwa DPP ni mteule wa rais, haingiliwi na wala halazimiki kufuata ushauri wa mtu yoyote ndani au nje ya jamhuri. Hayo tu yote ni mawazo tofauti kutoka kwa wanasheria, lakini huu umekuwa mkanganyiko mkubwa. Ili kuweza kujua zaidi kuhusu mkanganyiko, usikose kupata nakala yako ya Mwananchi ya siku ya leo ili uweze kujua zaidi yaliyojiri.
Subscribe MCL Digital.